Huku waumini wa kanisa Katoliki wakikusanyika sehemu mbalimbali nchini kuidhinisha Jumapili ya Matawi, kongamano la maaskofu wa Katoliki nchini linataka maandamano ya muungano wa Azimio yakiongozwa na Raila Odinga kila Jumatatu na Alhamisi kusitishwa.
The Azimio leadership to consider cancelling their demonstrations during this Holy Week and all the time, so that we can embrace dialogue and the obligation especially to pray for this country together.
We as Catholic bishops now demand a truce and suspension of all political demonstrations from the opposition.
Kupitia mwenyekiti wake Askofu Mombasa Martin Kivuva, wamesema maandamano hayo yamesababisha uharibifu wa mali, ghasia na kuhatarisha maisha.
Both opposition and government to speedily embark on constructive, inclusive dialogue.
Maaskofu hao pia wanataka mikutano ya maombi yanayohudhuriwa na wanasiasa isitishwe, wakidai yanapandisha joto la kisiasa nchini. Wito huo ukiungwa mkono na askofu wa Nairobi Philip Anyolo aliyeongoza ibada jijini Thika, kaunti ya Kiambu.
We also ask for the suspension of celebrative gatherings and prayer meetings organized by government and political leaders, with the political nuances witnessed in such gatherings and prayer meetings. We question the intention behind them.
Naye askofu wa dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria akisema maandamano hayo lazima yakome kwa heshima ya sherehe na Pasaka ya Wakristo na Ramadhani tukufu kwa Waislamu. Wito huo pia ukiungwa mkono na askofu wa dayosisi ya Eldoret.
Must it be the death of one of you that will make this country get back to its senses? Isn't the death of one child enough? Is it the death of one man enough? Must we destroy property?
Ndugu zetu Waislamu pia wanasherehekea Ramadhani. Kwa hiyo hatuwezi kama Kenya kweli kuendelea na mambo ya maandamano wakati ambapo ni wakati takatifu kama hii.
Askofu wa dayosisi wa Murang'a Maria Wainaina akilaani uharibifu wa mali wakati wa maandamano.
In our country, choosing political demonstrations of this nature, especially of the magnitude and nature we have seen in the past few days, is tantamount to choosing violence and destruction of property.
Katika kaunti ya Nandi, Askofu Paul Korir wa dayosisi ya ACK Kapsabet anataka kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto wajadiliane na kutatua masuala hayo.
We want to call upon the leadership of this country to embrace dialogue and even to reach out to the opposition. The government of the day should be the convener.
Giverson Maina, K24, Nairobi.